Kijana bora amefunga ndoa kwa mujibu wake yeye. Wewe ulikuwa na comment gani kwenye hilo? Amekuhamasisha, amekuamshaamsha na wewe kutamani kuingia tena?
Mimi nitaoa.
Taoa, mimi siwezi kuzini, sio lifestyle yangu. Nyie wote mnamzungumzia Haji muuaji, hamna mtu anaweza kukaa akasema Haji girlfriend wake alikuwa fulani, alikuwa fulani, hamna, nobody, nobody. Lakini mtamzungumzia alikuwa mke wake fulani, alikuwa mke wake fulani. Mnadhani wakati mwingine ni sifa mbaya, lakini hawa ambao waliozini sana mnaojua magirlfriend zao 9, 10, na mimi ambaye niliooa sana mnaojua wake zangu 5, 6, nani ana nafuu? Lakini hamuiweki, yani mnaona wote mnatuweka katika level moja. Mimi naoa na nitaoa, na sioi kwa sababu nimekuwa inspiration kwa Diamond. Mimi naoa kwa sababu ni wajibu wangu kuoa, sioi kwa sababu ya kuwa inspired na mtu yoyote yule. Nikipata mwanamke sahihi nitaoa, haijalishi lini, lakini as soon as possible nitafanya harusi, kwa sababu mimi sinaga mambo madogo. Yani sipendi vitu vidogo vidogo, si kukaa tu peke yangu mimi na share.
Mambo Diamond
Taifanya kwa uzito, ili na nyinyi muenjoy mpate content.
Ndio.
Sasa nawachiaje msipate content? Bugatti anaoa alafu eti kimya kimya. Why?
neno
Kwa hiyo nitaoa lini? Tusubiri muda mwafaka. Nishaingia katika mahusiano na nishaanza.
na yule ambaye tunamuona au yule ambaye anaonekana kwenye mitandao au
Hapana, hapana, hapana. Yule ni mtu tu alikuja kwa ajili ya kazi. Sitamuexpose kirahisi hivyo. Yuko kwanza pembeni anasukwa, anafundwa, anaambiwa unakwenda kuishi na aina gani ya mwanamume. Kwa hiyo nitaoa, tufanye subira. Sasa swala la kwamba Nasibu kuoa, umezungumza hapa kwa mujibu wake. Mimi siamini kama kwa mujibu wake. Yule aliyemwozesha anaitwa Ustadh Walid bin Alhad Kawambwa. Mimi mwalimu wangu, yule shekhe wa mkoa, mwalimu wangu kabisa. Tena sio mwalimu Ali Fatah Beksirabi, mwalimu alonisomesha mambo ya kitaaluma kwenye dini, labda nitumie lugha nyepesi, fiqhi, usuli, tafsiri, nahau, yani masomo ya kitaaluma. Yule ndio mwalimu wangu wa kwanza. I know him very well. Hawezi kushiriki drama. Hadhi yake, elimu yake, wanachuoni wake, hawezi kushiriki drama. Kwa hiyo mimi ingetokea shekhe yenyewe ni wewe Vido, ningeanza kusema kwa mujibu wake. Sheikh Walidi hawezi kusema kwa mujibu wake, yani hawezi kuwa pale katika tukio kama lile alafu bado mkaanza ku question. Ni aina ya watu ambao sasa kama unamquestion Sheikh Walidi, shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ana hadhi, amesoma vizuri, mwanachuoni asiye na mashaka, anasimama anapiga goti, anamfungisha ndoa mtu, alafu mna question Watanzania, kwani kuna shida gani Zuchu kuolewa? Yani nimeona kama kuna dhambi hivi kwa baadhi ya watu. Yani shida ni nini?
kang'ang'aniza sana.
Yani no. Yani mtu anaolewa lakini watu wana question tudhani labda kitu gani?
Caption yake kidogo imekuwa na mashaka kwamba niliwahi kuoa, kwamba uliwahi umemwacha ama.
Hapana. Yes. Yeah, no. Kwani mimi nikisema niliwahi kuoa si nimeacha? Haina shida. Ni aina style tu. Wakati mwingine unaandika caption kutengeneza questions kama hizi. Diamond ni mtu smart kichwani, sio mjinga. Alijua ni yani yule sio mtu kama anaweza kuandika nyimbo 100 ziko kwenye hit song, anashindwaje kuandikia mstari mmoja ili mpambane mitandaoni, kila mmoja aandike lake? Ana hit song zaidi ya 200. Uongo? Kwa nini asiandike mstari mmoja ambao sasa hivi mnajadili hapa? Very smart, very intelligent guy. Kwa hiyo mimi kwangu, achana na drama, achana chochote. Sheikh Walid bin Alhad Kawambwa hawezi kushiriki drama ya ndoa. Hana sababu yani hakuna value ya pesa utakaomlipa ili ashiriki, unless otherwise mnaambie Sheikh Walid sasa hivi ni mcheza sinema. Alafu ndugu zangu, dhambi ni ipi?
Kwani Nasibu yeye anatakiwa asioe au Zuchu asiolewe? Mbona mmemkazania mtoto wa watu? Unajua ule mtoto, na wakati mwingine namwangalia yule Zuchu na njia kauruma fulani hivi. Nasema yani hizo watu wanatukana bila sababu. Tunatengenezaje maisha ya roho mbaya kiasi? Yaani unamtukana mtu wengine bila sababu yoyote, unamsema sio mzuri. Nani mzuri? Yaani uzuri kwako ni tafsiri yake nini? Mimi ingetokea Diamond asingemuoa Zuchu, alafu mimi na Diamond sio marafiki, ningepeleka posa kwa Bi Khadija.
Ungemwozea
Yaani ingetokea, na nishakumwambia mwenyewe, huyu mwanamke mzuri sana, sijui viwango vyako vya kufikiria katika uzuri au viwango vyenu, lakini mimi kila nikimwangalia kwanza ati yangu nasema kaka kike kaka, sasa vipi?
vitu vyako. Kwa kifupi, Zuchu ni type yako.
Wengine tulio kwa sababu tu, lakini yule ni hati zangu, mnazifahamu mimi hati zangu. Hati zangu ndo zile. Diamond alikuwa anachelewa wapi? Mimi nampongeza sana. Angechelewa mwana angemkuta si wake. Kuna wahuni hapa mjini. Unamwachaje mrembo kama yule? Yaani alafu ni star. Guys, kitu kimoja hamtaki kukisema. Zuchu ni msanii mkubwa sana. Ni kama vile kina Nandy, kina Shafika level kubwa ya Kitanzania. Anaweza kutoboa katika njia nyingine bila hata Nasibu. Anaweza akatokea msanii huko hata Chris Brown yoyote yule mkubwa wa Marekani akapenda kufanya naye collab, kitu kikapigwa kimoja tu akafika level ya juu sana, pengine kuliko Nasibu. Kwa Mungu ni jambo dogo tu. Mungu anashindwa kumnyanyua mtu? Ni hamjui nguvu ya Mungu. Mungu akiamua sasa hivi anamchukua yule Chris Brown, ana bahati mbaya tu anasikiliza nyimbo ya Zuchu, la la la, huyu mtu anamtaka nifanye naye collab. Anampeleka Amerika, anafanya dude moja la hatari linakwenda dunia nzima, sio Tanzania. Hajatoboa, hajawa maarufu kuliko Diamond. Kwa nini mnamfanya kama ule ni dhalili sana? Mnakosea, mnakosea na hamjui Mungu amempangia njia gani. Msimfanyie binadamu mwenzenu kitu hicho. Yaani mimi inaniuma live kama mdogo wangu wa kuzaliwa. Mpaka yani namwambia, yani mimi Nasibu oa huyu, kwa sababu hao utawashikisha. Simuona wameshika adabu sasa hivi. Wanaishia pepe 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 pepe.
Kwa kumaliza, una comment yote kuhusiana na zile voice note zako, kwa sababu wengine wanahisi
Na bado niliomba radhi, nilishamaliza mjadala ule.
wanaamini HAJIMANARA TV ofisi zilifungiwa na nini na
Sasa siwezi kuzungumza imani. Sasa ofisi imefungiwa, siona iona ipo. Mimi nina project kubwa, na wewe ni part ya watu ambao nawafikiria.
Sawa.
Najenga studio kubwa, nitawaalika katika uzinduzi, nadhani in next few weeks. Na mimi sijazaliwa kwa ajili ya kuogopa mitandao inaandika nini. Mitandao inakuandika leo vizuri, kesho inakuandika vibaya. Hata hilo liloandikwa ulilosema uliloliona, nilikuwa niko Mombasa, vijana hawa akaniambia hata sijui imetokea vipi, kama mtu alifanya usiku kwa nia yake ili atengeneze drama, lakini wao wameenda asubuhi, wamekuta ofisi ipo wazi na wakaposti na wanaendelea na shughuli zao. Kuelekea uchaguzi mkuu nitakuwa na ofisi kubwa zaidi, na tunakwenda kutengeneza online media yenye mwelekeo wa kuwa radio na TV station. Ndio target. Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia, hizo ndio target. Mengine yote ni matokeo tu ya, lakini nimedhani nimezungumza.